Watakatifu ambao kwa taabu walisafiri kuieneza Injili ya
Karibu mpenzi msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, na washirika wetu Radio Mbiu, sauti ya Faraja Kagera, katika dakika hizi chache za kipindi cha Mtakatifu leo. Leo tarehe 9 ya mwezi wa 11, kanisa linafanya kumbukumbu ya kutabarukiwa kanisa kuu la Laterani. Ili kuweza kufahamu mengi zaidi kuhusu kutabarukiwa kanisa hili, tusikilize historia yake kwa ufupi.
Watakatifu ambao kwa taabu walisafiri kuieneza Injili ya neema yake Mungu.
Hapo awali neno Laterani lilikuwa jina la ukoo wa watu matajiri walioishi mjini Roma kwenye jumba kubwa sana. Mwaka 310 Papa alipewa jumba hili kama zawadi na Kaisari wa Roma aliyeongoka kuwa Mkristo. Papa huyu akalifanya kuwa ikulu yake na jina Laterani liliendelea kulitambulisha jumba hilo. Baadaye liliendelea kuwa jina la kanisa lililojengwa karibu na makao makuu hayo ya Papa, nalo likawa kanisa kuu la askofu wa jimbo la Roma, ambaye ni papa wa kanisa zima. Neno basilika ni jina la heshima ambalo makanisa mengi yamejaliwa kupewa na Papa kufuatana na ukuu wake. Sikukuu ya leo hukumbuka kuwekwa wakfu kwa kanisa hilo ambalo kwa vile ni kanisa kuu la Papa ni kama kanisa kuu la dunia yote. Maneno mama na kichwa cha makanisa yote ya mjini na ya ulimwengu yameandikwa kwa lugha ya Kilatini kwa herufi kubwa sana kwenye ukuta wa mbele juu ya malango yake. Tunapoiadhimisha leo sikukuu hii katika liturujia, twaudhihirisha umoja wetu na jimbo la Roma, aidha upendo wetu kwa Papa aliye askofu wake. Basilika hili lilibarikiwa rasmi mnamo tarehe 9 Novemba mwaka 324 na Papa Mtakatifu Silvesta, naye akaliweka chini ya ulinzi wa Kristo Mkombozi. Tangu basilika hili kujengwa, miaka mingi imepita, yaani miaka kama 1600. Basi wakati wa muda huo herufi basilika limestahimili mitetemeko ya nchi. Lilichomwa moto na kushambuliwa vitani, lakini kila mara lilitengenezwa tena. Katika karne ya 17 matengenezo makubwa yalifanywa na mafundi na wasanii ambayo yaliibadili kabisa sura ya basilika hili. Ndiyo sura yake inayoiona watu siku hizi. Yasemekana ya kwamba ndani ya altari kuu meza ya mbao imehifadhiwa ile ile aliyokuwa akiitumia Mtakatifu Petro Mtume kama altare. Tunapokumbuka kuwekwa wakfu kwa basilika hili, tusisahau kwamba haidhuru jengo liwe zuri namna gani, heshima yenyewe ya kila basilika, kila kanisa na kikanisa kinatokana na ukweli kwamba ni nyumba ya Mungu. Hiyo ndiyo sababu ya kuheshimiwa kanisa la parokia na kigango na kulitunza katika hali ya usafi.
Sasa ndo ametulia huko uwinguni juu, pamoja na Kristo waliyemtumikia.
Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, na washirika wetu Radio Mbiu, sauti ya Faraja Kagera, inawatakia heri sana wale wote wanaoadhimisha sikukuu hii ya kutabarukiwa kanisa kuu la Laterani tunalolikumbuka na kuheshimu siku hii ya leo. Kwa kumbukumbu ya kutabarukiwa kanisa hili kuu la Laterani, tujaliwe sote neema na nguvu ya kushika vema amri na maagizo ya Mwenyezi Mungu ili hatimaye tuweze kurithi ufalme wa mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo.